Yo, niaje?
Fresh fresh kama kaa.
Safi, wanakuita nani?
Ushindi Kadege.
Ya Ushindi Kadege striker mmoja hatari matata.
Kabuti jezi nambari 9 mgongoni.
Aha, okay.
Ya.
Ya, sasa hivi tuko hapa kuweza kuangalia dripping check yako jinsi ulivyoweza kuvaa, ya imekukosti shilingi ngapi na vitu vingine kama hivyo.
Ya.
Tuanzie katika nywele, kuweza kunyoa pamoja na ndevu, tuanzaje wewe na kuchukua kama shilingi ngapi?
Hapa ni bukujelo tu, haina gharama kubwa, ni bukujelo tu.
Buku jelo tu.
Bukujelo tunapendeza.
Na unanyoa baada ya muda gani?
Baada ya wiki moja na nusu.
Wiki moja na nusu.
Ya.
Kwa hiyo kwa mwezi ni kama makadirio kama shilingi ngapi?
Kwa mwezi ni kama buku 4,500 hivi.
Ah, okay.
Ya.
Shati moja hivi hatari.
Ya, shati fulani hivi ya, South Africa.
Na ni zito. Hii ukiambia kwamba from ya hii imekuchukua kama shilingi ngapi?
South Africa. Hii hapa ni 15,000 tu mzee.
15,000.
Ya, 15.
Aha, suruali hapa
Hii bei che hii hapa 22,000 tu.
22,000.
Ya.
Vipi kuhusu kiatu?
Kiatu mwenyewe si unaona bei inajieleza yani kwanza kimekaa mnyama ni 25 hicho.
Aha.
Ya.
Mkononi vipi, kidonda au cheni na vitu vingine kama hivyo?
Kwa leo nimeviacha mageto, unaelewa hii event hii. Ya.
Aha. Ni kitu gani ambacho wewe huwa hukosi katika mkononi mwako, gani mfukoni mwako katika ujumla?
Mfukoni mwangu. Bwana mimi mfukoni mwangu huwa natembea na kifungashio tu, si unaelewa?
Kifungashio cha
Yani unajua kuna muda na mwanaume yani si unaelewa, nikinunua kitu sipendi kiwe kinajionyesha hivi, kwa navitia mle hivi, kwa waga sikakosi hapata pa, si unaelewa tena.
aha.
Mnyama lazima niwe nako hapa.
Ah. Kwa swala la kula kwako wewe ni jambo la msingi sana.
Si unaelewa? Sio kwamba ni jambo la msingi kwa kila mwanadamu, lakini mimi nikitoka kununua vitu, si unaelewa, baadhi ya vitu kwa mfano nimenunua nyanya nini, huwa sitaki hizo zinajionyesha, vile vifungashio ambavyo tunapewa vinakuwa vinaonyesha kila kitu, jamaa kachukua nyanya nini, huwa sipendi. Kwa hiyo huwa naweka kwenye kifungashio fulani, kwa lazima nitembee nacho, yani popote ninapoenda yani.
Usiri ni jambo la muhimu.
Jambo la muhimu, wanaume ndo wanaume huo.
Vipi kuhusu mkanda?
Mkanda?
Ah.
Huu bwana sio wa gharama.
Ndio.
Huu ni 3,000 tu.
Shilingi 3,000.
3,000 tunapendeza.
Kisho ikakamilika.
Uhakika.
Ni issue gani ambayo wewe unapendelea? Najua wewe unapendelea sana michezo. Je, vipi kuhusiana na jezi, t-shirt au shati, ni vazi gani ambalo huwa unapendelea sana kuvaa?
Bwana mimi ni jezi.
Jezi.
Jezi, na ukinikuta kwanza mimi getoni kwangu nimefua nguo.
Yeah.
Unaweza kahisi ni mfua, yani ni yule mfua jezi za timu. Nikizianika hapo mzee utakuta Madrid na Mungo, Utakuta Manchester United, Wolves, Arsenal.
Wolves.
Na uzuri mimi waga sichagui jezi ya kuvaa.
Aha.
Mimi timu zote utazikuta nimevaa, niko nazo pale.
Una kipi cha kuweza kuambia watu wengine ambao wanafuatilia masuala ya mavazi au pia chakula, kitu ambacho unazingatia sana, kifungashio na vitu vingine?
Kwenye issue ya labda manunuzi kwa mwanaume sio vizuri labda mtu unachukua kitu fulani kila unachokinunua kinaonekana. It's better ukawa na kifungashio au kabegi. Mwanamke ndo anatembea vile vitu ambavyo amenunua, mboga nini vinaonekana, lakini kwa wanaume somewhere inabidi uwe na kitu fulani yani visionekane waziwazi, wewe weka kwenye kifungashio kako fresh unyama fulani hivi. Kwenye issue ya mavazi mzee,
Yeah.
kwangu mimi bwana huwa navaa kujistiri, huwa sivai kupendeza. Kwa hiyo huwa navaa kujistiri kodi ambayo unaona inaendana na mimi ya, kwa maisha ambayo naishi. Huwa sivai vitu expensive sana ili nionekane, nanunua nguo kulingana na maisha ambayo niko nayo. So siwezi nikashindana na mtu eti nikakuta fulani kavaa nguo ya bei ghali na mimi ninunue. Hapana, naangalia kwanza mfukoni mwangu mpoje, afu na anaingiza shingapi, then nachukua. Unaweza ukapendeza hata kwa shilingi 3,000, 2,000, lakini mtu akikuona sasa, jamaa kapendeza kwa bei ghali kinoma, lakini ukija kuangalia kumbe mtu kachukua zake nguo za buku 2, buku 3, ila ni vile ambavyo anazipangilia zinamtoa kinoma, yani kwa anaonekana mtu fulani expensive, kumbe ndo wale wale anachukua nguo za mtumba ila anaenda nainyosha fresh hivyo yani.
Au sio?
Yeah.
Eh bana, imekuwa poa sana, ilikuwa na Ushindi Kadege na jambo ambalo mimi nimeweza kujifunza ni kama mambo mawili. Jambo la kwanza, anatunza mazingira, anahakikisha kila anaponunua matunda na vitu vingine anakuwa na kifungashio ambacho jambo ambalo linamsaidia yeye kubeba. Na jambo la pili, hazingatii brandi.
Yeah.
Kwake yeye akishachukua vazi anaingia kwa fundi, inakuwa ni poa sana. Yo, ulikuwa na mimi Benjaminikazi, shout sana kwa kameramani Onesmo Mwalebe.
Yes.